Mkandarasi bado yuko site. Na uzuri maelezo ya ndugu yetu hapa yamejitosheleza kabisa kwamba kuna vitu vingine anakutana navyo site kiuhalisia kule alikotoka hajapewa, lakini huko anakutana navyo vipo.
Kweli.
Mimi naenda kukutana na mkandarasi wa REA kwa sababu hatuwezi tukawa tunasema Makete ina umeme vijiji let's say 50, lakini kiuhalisia kwenye nyumba za watu umeme haujafika. Lakini takwimu zinavyoenda TANESCO, amini zinavyoenda kwa serikalini, zinaonyesha kwamba Makete vijiji 50 vimeingizwa umeme, lakini kiuhalisia ukija huko kijijini unakuta kwamba umeme umefika kwenye maeneo machache sana.
Umeme. Sana sana.
Kwa mfano hapa vimefika Ndapo, lakini Ndapo kwenye makazi ya watu umeme haujafanya nini? Haujafika. Na hilo sio lengo la rais. Lengo la rais ni kwamba umeme ufika kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo mimi nadhani na mkuu wa wilaya na mkurugenzi, lakini pia na watu wa TANESCO na watu wa REA inabidi tukae chini, na naenda kukaa nao chini kwa ajili ya kwamba kuangalia hii miradi ya REA inaendeleaje.
Tunashukuru.
Lakini kubwa tuwapongeze kwa sababu shughuli inaendelea. Na sisi Makete tunatamani kwamba ndani ya hii miaka 5 Rais Magufuli, kama ambavyo sera yake inasema kwamba kila kijiji lazima umeme wake. Sasa huwezi ukawa na kijiji bila kuwa na vitongoji. Vitongoji ndio vinavyozaa kijiji.
Kweli.
Sasa umeme ili useme huko kwenye kijiji, maki lazima uende hata kwenye vitongoji ambavyo vina makazi ya watu, si ndio maana yake? Kwa hiyo mimi niseme wazi kwamba kwa Makete na naiomba serikali kama inatusikiliza, tuambie kabisa kwamba utekelezaji wa umeme wa REA Makete unaendelea, lakini unaendelea kwa kusuasua kwa sababu spidi sio kubwa na watu wengi umeme haujapata. Hapa ninazungumzia karibia kata 4 au 5 hatujapata umeme bado. Unazungumzia Rupira, umeme bado. Unazungumzia Ipepo, umeme bado. Unazungumzia Barache, umeme bado. Hao wote wanahangaika na umeme. Sasa hatuwezi kuwa tunazungumzia kwamba umeme Makete umetekelezwa kwa asilimia nyingi, lakini kiuhalisia umeme sio kwa asilimia nyingi. Vijiji vingi havina umeme. Tunaenda kupambana nao, tunaenda kuongea na viongozi hao, hasa waziri wa nishati ili aweze kutusaidia. Lakini kubwa niwapongeze nyinyi mlioko site. Mmetusaidia. Kwa kweli mmetusaidia. Na simu za wananchi ni nyingi. Unajua swala la umeme wa REA ni kama kumuonzesha pipi mtoto mdomoni. Yaani ndio changamoto ya umeme wa REA kwamba ukimpa pipi mtoto mdomoni afu kamnyang'anya, lazima alie.
Lazima lie.
Sasa umeme watu wanaona wakipita kitongoji kingine wanaona umeme umepita.
Una
Lakini wakija kwenye kitongoji chao umeme hauwaki. Lazima wapige simu. Naona wapige simu ni sisi ambao tuliahidi kwamba umeme utafika kwenye kila kijiji na kila kitongoji. Kwa hiyo niwaahidi tu wananchi wa Makete kwamba hili swala tunaenda kulivalia njuga, na wananchi wa kijiji Kinyika ndio mradi unaendelea kutekelezwa kama hivi. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie mapambano yetu yazae matunda.
Ndaa hazitoshelezi kufika kule. Kwa hiyo nilichokifanya mimi jana baada ya kuona kwa hivyo, nikampigia engineer.
Ndio.
Nikamweleza hali halisi kwamba kilichoko kwenye mchoro na uhalisia ulioko site ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Engineer akaniambia fanya kazi mpaka pale nguzo zote zitakapoishia.
Okay.
Pale ambapo zitakuwa zimefeli, wao watakaa ofisini na TANESCO waone nini kitafanyika.
Ambapo wewe nguzo hadi hapa zinaishia sehemu gani? Ulipewa kwanza, ulipewa nguzo ngapi za hii line?
Hii kijiji cha Ndapo nguzo 52.
Nguzo 52. Moja kati ya line ndio hii.
Moja kati ya laini
Line nyingine
dispensary kule, na kufika huku lazima ipite barabarani huku ifuate.
dispensary.
Ndio iende, ndio maana nguzo nyingi.
Aha.
Kutoka pale mpaka hapo ni nguzo 16.
Okay.
Kutoka hapo mpaka pale ni nguzo 16, bado kutawanya kwenye mitaa.
Mitaa.
Kwa hiyo haziwezi kufika kwenye taasisi. Na kitu kingine,
Zinabakia nguzo ngapi kufika kwenye taasisi?
tulikuwa tunafanya vipimo leo na mafundi wangu hapa,
Ndio.
hatujakamilisha kumaliza mchoro kwamba ni ngapi zinavyohitajika. Tulikuwa tunataka tumalize hizi tuone zitakapoishia, ndipo tuchukue kipimo kilicho cha uhalisia. Ili tunavyowapelekea taarifa tuwapelekee taarifa ya nguzo zinazohitajika. Alafu na changamoto nyingine, inaonekana surveyor kuna sehemu alifika akaweka alama hewa ambazo kwenye mchoro hazimo.
Ambazo ni wapi?
Sawa.
Yaani huu mtaa kutoka pale kwenda hivi.
Pale alipofikia pale ukishuka kuna nyumba mbili tatu pale panahitaji nguzo tatu. Lakini kwenye mchoro hazipo, lakini kwenye uhalisia huku waliweka pegi.
Zipo.
Sasa ambayo inatuletea changamoto kati ya sisi na wananchi.
Alright.
Tunapofika sisi pale hatujawafikia wao, wanaona kama sisi ndio tuliobana matumizi ya maji ya wao kukosa huduma, wakati liko nje ya uwezo wetu.
Okay.
Msimamizi wa huu mradi kwa maana ya huyu technician, lakini ni msifu kwamba kwa kauli ya Rais Magufuli kukemea nini rushwa, wananchi wangu wamekuwa sharp.
Ni kama tabia fulani iliyozoeleka, eh? Wamemshikisha hela huyu, amewagomea. Na siku ile wanavyonipa zile taarifa nikasema hebu wakakushikie kuku. Sio kama walikupa. Ile sio rushwa.
Aliwapa vijana pale mboga.
Ni vile ulivyoonyesha nia thabiti ya kupiga vita nini? Rushwa kwa vitendo. Kwa sababu hapa ungepata hela tu. Kwa wananchi wangu nao wafahamu hao. Na nishawaambia hao msitoe hela.
Hata mimi mheshimiwa, niombe niseme neno moja kuhusu huyu mkandarasi.
Yeah.
Kwa kweli huyu mkandarasi yuko vizuri, kwa sababu mimi juzi nimetembea naye nikimuonyesha sehemu husika za kuchimba. Akasema bwana, mimi kwamba watu niwafurahishe wanipe hela niwadanganye, hapana, mimi nitafuata kipimo kilipofika, basi ni hapo hapo.
Yeah.
Kama hakijafika basi tutaangalia namna ya kufanya.
Mimi jina langu naitwa Asifiwe Ezekiel Mahenge. Ninachokiomba, ninaomba habari ya umeme ufike kwenye shule ya msingi Iwale, na pia umeme ufike kwenye shule ya sekondari Kinyika. Tunaomba sana umeme ufike kwenye sehemu hizo za taasisi. Yaani bila kufika huko kwa kweli tunakosa hata walimu kwa sababu ya umeme. Mwalimu anauliza anasema kwamba kuna umeme shule hiyo ili niende. Tukisema umeme haupo basi hawezi kuja, anaamua kuenda kwenye shule zingine ambako umeme upo. Kwa hiyo hilo tunaomba mbunge, tunaomba mheshimiwa diwani atusaidie hilo, umeme ufike shule ya msingi Iwale. Mimi kama mwenyekiti wa shule ya msingi Iwale, kamati ya shule, ninasema hilo, ninaomba sana kwa mbunge.